Jambo la tatu, hathu afradi al-usra, kuhimiza wale memba wa ile jamii au wa ile familia, ala salati, juu ya sala, kuhimiza juu ya sala, fi awqatiha, tena kuhimiza wasali sala ndani ya nyakati zake. Ukawahimiza watu wako wasali ndani ya nyakati zake, swala tano. Lakini hili litapatikanaje? Itakapokuwa wewe kwanza umejihimiza tangu utotoni katika jambo la kuhakikisha kwamba swala tano unazisimamia sawa sawa. Ikiwa wewe mwenyewe utakuwa ni mzembe, basi elewa na mke wako vile vile atakuja kuwa ni mzembe, kadhalika na watoto wako watakuja kuwa ni wazembe, kwa sababu wewe msimamizi ambaye unasimamia nyumba huna ihtimamu na ibada ya swala. Kwa hiyo na familia nayo itakuja kuwa inafuata nyayo zile zile. Akesha chengine kwamba cha kusikitisha, inawezekana akapatikana mwanamme yeye akawa anakwenda kuswali, lakini hana ihtimamu wala hana mkazo wowote kwa ile familia yake. Mwingine yeye anasema mke wangu swali, mimi nakuhimiza tu, mazali haki yangu unanipa, hiari yako utakwenda motoni. La, si jambo la sawa. Au anamwambia mke wake swali, mwanamke anasema kwani inakukera nini ikiwa mimi si swali? Haki yako nakupa sikupi? Unanipa tena kwa wakati nautaka mimi. Sasa tena mbona una bugdha, mbona una kero? Kwa hiyo anaona mtu anyamaze kimya. Kwa hiyo mtu anaishi na mke wake hadi kuwa mke haswali, si mke wa kuishi naye wala sio kukaa naye, ikiwa kwamba hana ihtimamu ya kusimamisha swala tano, kwa sababu yeye atakuwa ni kafiri. Al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Tofauti iliyokuwepo baina yetu sisi. Al-Allama Ibn Uthaymeen asema ad-dhamir yaudu ila al-kuffar wa bainahum, dhamiri inarudi kwa makafiri na baina yao makafiri. As-sala sala, faman tarakaha faqad kafar, yule ambaye atakayeacha swala basi amekufuru. Na mtu ambaye atakayekuwa amekufuru anakuwa yupo katika hali ambayo ilikuwa mbaya sana, anakuwa katika mazingira ambayo yalikuwa mabaya sana. Sasa ni wewe baba uwe msimamizi bora wa kuwasimamia watu wa nyumba ambao unaishi. Na baadhi ya kati inawezekana kwa pengine baba hana nguvu, mama ana nguvu, lakini umepatikana katika familia hiyo kijana wewe ambaye unafahamu misingi ya Uislamu, unafahamu sunna, si pia uwe ni msaada kwa wao, kuwahimiza katika ibada ya swala, lakini birifqi, kwa upole, walhusna, na kwa uzuri, sio kwamba kwa maneno ambayo kwa makali sana. Ikawa wewe unamusia mtu kwa maneno makali, hutoweza kutengeneza. Jipambe kwa sifa ya upole, jipambe kwa sifa ya huruma. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia hivyo na Mola wake, lau kwamba ungelikuwa wewe ni msusuavu na una moyo mgumu, basi ungelikukimbia watu wako, lakini kwa ule ulaini basi ndio wamekuwa watu wengi wamemfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa yeye rahmatan lil alamin, ni rehma kwa viumbe wote. Kwa hiyo na wewe jipambe kwa sifa hiyo. Mke wako asijue hasira zako wala makasiriko yako, isipokuwa pale ambapo atakapokuwa hajatekeleza amri ya Allah na ushamwelekeza, bado anafanya uzembe uzembe, anafanya uvivu vivu, basi hapo anajua huyu hapa sasa hivi atanikasirikia na atanibadilikia, kwa sababu tayari anajua kwamba amekwisha kosea katika lile jambo ambalo wewe unamuhimiza nalo.
Fal auladu yu'maruna bi salati aljamaa, watoto wao wanaamrishwa, watoto wa kiume wanaamrishwa kuswali swala ya jamaa, kutekeleza swala ya jamaa. Wanisau salatuhunna fi buyutihinna, na wanawake sala yao ndani ya majumba yao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema salatuhunna fi buyutihinna khairul lahunna, wanawake kuswali ndani ya majumba yao ndiyo bora kwa wao kuliko kutoka nje kwenda kuswali msikitini. Wa idha akhrajna falyakhrajna tafilati, na wakitoka watoke hali ya kuwa kwamba wamevaa nguo zao za kawaida, sio kwamba wamevaa wakajipamba wakajitia manukato mapambo yao wakaonekana, la, watoke na nguo zao za kawaida ambazo nguo hizo hazitoleta fitna. Kwa hiyo watoto wa kiume wanatakana kwamba wahimizwe kuletwa msikitini, kuswali msikitini, na pia wapate wasimamizi wa kuja nao msikitini, kwa sababu njiani kuna qutau tariq, kuna watu ambao wenye kukata njia, wenye kufisidi, majambazi na wengineo ambao wanaweza kawaletea madhara watoto. Na ikiwa hatopatikana mtoto, basi hatopatikana yule msimamizi atakayewasimamia watoto, na msikiti uko distance ya mbali, hawezi kufika mtoto katika maeneo yale, kwa sababu njiani labda kuna kutau turuk. Mzazi basi ampe ihtimamu ya pale nyumbani, au ni mwenye kufanya nini? Kusimamisha swala pale nyumbani, vile vile pawe pana ihtimamu hiyo. Lakini wao wataamrishwa watoke waje zao msikitini, na wanawake wataamrishwa kwamba waswali ndani ya majumba yao na kuswali ndani ya majumba yao. Jambo hilo ni jambo ambalo lilikuwa bora, na Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia mtume wake, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, na waamrishe watu wako kuswali na wavumilia juu ya jambo hilo. La nas'aluka rizqa, sisi hatukuuliza wewe riziki wala hatukuomba riziki, bali Allah yeye ndio mwenye kutoa riziki. Na ukiona ndani ya nyumba kuna mabalaa, kuna mitihani, kuna maafa ya hapa na pale, elewa kwamba watu wa nyumba hiyo hawajashikamana kisawasawa na yale mafunzo ya Uislamu kama vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa amehimiza na akaelekeza katika jambo hili. Bali jambo la kuamrisha watoto kuswali ndani ya nyumba, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ipo katika Sunan ya Abi Daud na vitabu vinginevyo, hadithi ya Amru ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radhiyallahu anhu, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, muru auladakum bisalati, waamrisheni watoto wenu kushikamana na swala, wa hum abna'u sab'i sinin, na wao wakiwa ni watoto wa miaka 7. Kwa maana waelekezeni katika jambo hilo, wawe ni wenye kutekeleza ibada ya sala. Na akiwa hajaswali basi ajue kwamba mimi sijaswali hapa, nitakuja kuchapwa mimi. Na Mtume swalla sallam akasema, wadhribuhum, na wapigeni hao sigharan, wakiwa ni wadogo, ikiwa kwamba amefikia miaka 10. Wahum abna'u ashri, na wao wakiwa ni watoto wa miaka 10, watieni adabu. Kadhalika vile vile Mtume swalla sallam akafahamisha, wafarriqu bainahum fil madaji, na watenganisheni baina yao katika malalo, wakiwa sasa shatimia miaka 10 kuelekea juu. Baadhi ya kati ni hali ambazo ngumu ndo zinapelekea Pasipatikane jambo hilo, basi japo mmoja alale chini, mmoja alale juu. Yaani chini nakusudia iko godoro, mwingine alale juu. Kwa nini? Kwa sababu tayari Mtume sallallahu alayhi wasallam anafahamisha kwamba hiyo jamii au hiyo nyumba inatengenezwa vipi. Kwa sababu utakapokuwa unaiweka nyumba katika mazingira kama hayo, ndiyo unailea nyumba hiyo ije kuwe katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri. Qala al-Allama Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, anasema al-Allama Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, faman ahmala ta'lima waladihi, yoyote ambaye atakayepuuza kumfunza mtoto wake au kuwafunza watoto wake, taalima waladihi au taalima waladahu, sigha zote mbili zinakubali. Masdar inafanya kazi ya kitendo na vile vile mudhafu na mudhafu ilayhi. Anasema faman ahmala ta'lima waladahu au ta'lima waladihi ma yanfa'uhu, yoyote ambaye atakayepuuza jambo la kuwafunza watoto wake, taalima waladahu taalima waladihi, na tumetafsiri watoto kwa sababu almufrad mudhaf ya ummu, yani yoyote ambaye atakayepuuza jambo la kuwafunza watoto wake, ma yanfa'u, yale ambayo atakokuwa na manufaa na watoto hao, watarakahu suda, na akawaacha bila malezi yote, akawaacha bure asiwashughulikie, faqad asaa ghayat al-isaa, basi mtu huyo anakuwa amefanya ubaya, upeo wa kufanya ubaya. Manake mtu huyo anakuwa amefanya ubaya uliokuwa mkubwa sana. Al-Alama Ibn Qayyim anasema hivyo, kisha akasema wa aktharu al-aulad, na wengi katika watoto, inama jaa fasaduhum min qibali al-abai, kwa hakika umekuja ufisadi wao, umekuja kule kufisidika kwao, kule kumepatikana kufisidika kwao, wa ihmaluhum, na kule kupuuzwa kwao, wa tarki taalimihim, manake kutokana na wazazi wao na kule kuwapuuza hao, wa ihmalihim, na kule kuwapuuza kwao hao watoto wao, wa tarki taalimihim faraidh ad-din, na kuacha jambo la kuwafundisha zile faradhi za dini. Yani wao wakasema sisi tuko bize na maisha, bali baadhi ya familia, baadhi ya majumba, wao wakishapata watoto wanaenda kuwatafuta madada wa kazi. Yaani mwanamume ametoka kuanzia asubuhi mpaka jioni usiku, kadhalika na mwanamke vile vile. Wamekuwa mwanamke na mwanamume wanakutana mlangoni, kila mmoja na funguo yake. Mume anafanya kazi na mke naye anafanya kazi. Na baadhi ya wanaume wanasema kwamba sisi bana, wacha mimi nioe mwanamke ambaye anafanya kazi, tutasaidiana maisha. Sasa matokezo yake unakuta jamii hiyo inapata ufisadi ambao ni mkubwa. Mwingine anaweza kusema manake maisha sasa hivi ni magumu, kwa hiyo mimi ni naoa mwanamke ambaye anafanya kazi. Wakati Qur'ani, kitabu cha Allah, kuna aya inasema waqarna fi buyutikunna. Hii aya ni maneno ya Allah, wanaambiwa wake wa mtume na wanawake wote, waqarna fi buyutikunna, na tulizaneni katika majumba yenu. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na wala msidhihirishe mapambo yenu kama ambavyo walivyokuwa wanadhihirisha watu wa jahilia. Maanake mkitoka msitoke kama ambavyo watu wa kijahilia walivyokuwa wakitoka. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wale maadui wa Uislamu, a'daul Islam, waliangalia kusoma Uislamu. Baada ya kusoma Uislamu na kuangalia kwamba nini Uislamu unaelekeza, hawa wanaume wameelekezwa nini na hawa wanawake wameelekezwa nini, wao fa akhraju an-nisaa min buyutihinna, wakawatoa wanawake katika majumba yao ambayo Allah amewaambia wanawake, waqarna fi buyutikunna, tulizaneni katika majumba yenu.
Hii aya hakuna yoyote ambaye atakayekataa, ni aya ya Qur'an. Lakini leo maadui wakaja wakasema kwamba human right, haki za kibinadamu, wanawake wanatakana wawe na haki sawa na wanaume, na watu wakaaminishwa hivyo, na wanawake na wao wakapewa kipaumbele hicho, na wao wenyewe wakaona kwamba hawa ndio wanawatetea wao, kumbe wanawaondosha katika ule msingi ambao Mola wao Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amewekea. Ndio maafa mengi yakawa yamepatikana katika jamii. Sasa tutairejesha vipi jamii katika ule msingi ambao Uislamu uliokuwa umeweka? Ni wewe baba na wewe mama kuhakikisha kwamba jamii inakaa katika misingi ya kuwalea watoto katika pahala ambapo walipokuwa sawa. Leo imekuwa ni viroja sana, mwanamme baba mtu na mwanamke binti amekwisha kufikia umri wa kupewa mume, na kwa bahati nzuri Allah akajalia riziki imekuja ndani ya nyumba. Naambiwa kwamba binti huyo hawezi kuolewa mpaka amalize digirii yake. Amalize nini? Digirii yake. Sasa haya ni malezi ambayo sio Uislamu. Je, binti huyo unasema mpaka amalize digrii yake, amefikia umri wa kuolewa hajafikia umri wa kuolewa? Amefikia. Sheria inasemaje ya Uislamu? Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni yule ambaye mmeridhia dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Fa in lam taf'alu takun fitnatan fil ardi wa fasadun kabir, au katika riwaya wa fasadun arid. Ikiwa mtofanya hivyo itapatikana ufisadi mkubwa sana. Na ndio hayo ambayo kwamba wewe unasema siuozeshi mpaka amalize digrii yake huyo. Mmoja yeye mzee mmoja alikuwa katoka na mjukuu wake na zake dukani. Kwenda dukani, yule mjukuu pale anafanya fujo sana sana, zaidi ya sana. Basi yule mzee yule babu yule mtu mzima yule akamwita, wewe digrii usifanye fujo hapa. Watu wakashtuka pale, ona mtoto kaitwa digrii. Mara kwanza watu wakapuza, mara pili, we digrii usifanye fujo hapa. Watu wakaona uzalendo kashinda. Akamuuliza, vipi, mbona mtoto umemwita digrii? Akamwambia yeye sio mama yake, nimemtoa kaenda kusoma huko, digrii alikuja nayo ndio huyu. Tumefahamu. Kwa hiyo sasa imekuwa we digrii, ameitwa digrii. Maneno ya Mtume imesibu fasadun kabir, fasadun arid. Majumba yanatakana watu wakae katika misingi ya Uislamu. Akesha binti, ukiruzukua binti, fahamu kwamba binti siku zote anakuwa katika usimamizi wa mwanamme, na usimamizi huo lazima wewe mzazi umtafute mwanamme ambaye mwenye maadili ya Uislamu na alosoma Uislamu. Lakini si kwamba wewe umepata binti ukasema kwamba huyu ndo atakuja kusimamia familia, aendeshe familia, asimamie kadha, wakati binti kwamba yeye siku zote maisha yake katika Uislamu yameelezwa kwa wazi. Hakuna hata mmoja hapa ambaye atakayelipinga hili kwamba wewe umeruzukwa binti, binti huyu kuna mambo ambayo wewe ndio unatakana umsimamie. Akifikia umri kuna kitu huwezi ukamshughulikia wewe baba wala ndugu yake wa kiume wala kaka yake, lazima apatikane mtu ndo amsimamie. Na ndio maana Uislamu ukapokonya, Uislamu ukapokonya yule binti akesha kukabidhiwa tu mume, ukapokonya ile haki kubwa. Uislamu ukampa nani? Ukampa mume. Yaani mume yule binti akiambiwa na baba yake kwamba naomba uje, mume wake akimwambia sitaki unyanyue mguu wako utoke, hatakani atoke. Hatakani atoke. Lakini baba ndiyo. Kwa ni kama baba akakiuka mpaka, kwa nini asimtafute mimi akwambie wewe moja kwa moja direct? Kwa hiyo hatakani atoke yule binti. Sasa wazee wengine wasiojua Uislamu wanasema Ajifanya jeuri binti tumemzaa, kwani kamzaa yeye? Kwa sababu watu hawaangalii nini? Hawaangalii Uislamu, na ndio maafa mengi yanapatikana katika jamii. Maafa mengi yanapatikana katika jamii. Jambo la nne, kabla kumaliza jambo la nne, akaendelea kusema Al-Alama Ibn Qayyim, akasema watu wakiacha jambo hilo, wafundishe watoto wao faradhi za dini na zile suna zake, faadha'uhum sigharan falam yanfa'u bi anfusihim wa lam yanfa'u aba'ahum kibara, watakuwa wamewapoteza watoto hao na watakuwa wamewaletea madhara makubwa, hawapatopatikana manufaa kabisa kwa wao. Kisha jambo la nne wakasema ikhrajul munkarat min albuyut min as-suwari, ni kutoa munkarati, mambo maovu na mambo mabaya kuyatoa, min albuyuti, kutoka katika majumba, min as-suwar, katika zile sura, watamathil, na katika yale masanamu, watamaim, na vile vile herizi ndani ya majumba inatakana zisikuwepo. Na ikiwa ule msingi tuliokuwa tumeutanguliza ule ukiwa kwamba umepatikana, kwamba watu wa nyumba hiyo wakaoteshwa itikadi iliyokuwa sahihi ndani ya nyoyo zao, basi hivi vitu havitopatikana. Hatopatikana masanamu, hapatopatikana herizi, hapatopatikana matalasimu, vitu vyote hivyo, misalaba haitopatikana kabisa, bali itakuwa ni yenye kutoweka, kwa sababu tayari nyumba hiyo watu wake wanaishi kitauhidi zaidi. Kwa hiyo masanamu hatakani kubakia ndani ya nyumba, wa ghairiha, na mengineyo katika mambo ambayo yalikuwa si sawa. Akhraja al-Imam Muslim fi sahihi min hadithi Ali radhiyallahu anhu annahu qala li Abi Hayyaj al-Asadi ala ab'athuka. Katika baadhi ya riwaya imekuja hivyo, katika baadhi ya riwaya imekuja ala ub'ithuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah, asema ala ab'athuka, nsikutume mimi, ala ma ba'athani alayhi Rasulullah, juu yale ambalo mtuma nayo mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, akamwambia alla tad'a timthalan illa tamastahu, kwamba wewe usiache sanamu lolote lile isipokuwa kwamba uo umelivuruga sanamu hilo, umelivunja vunja sanamu hilo. Sawa, ikiwa ndani ya nyumba au sehemu ambayo unaishi, usiache sanamu. Wala qabran mushrifa illa sawaitahu, wala usiache kaburi ambalo kali limenyanyuka zaidi ya nyanda moja isipokuwa kwamba uliweke sawa sawa. Kaburi halitekani kunyanyuka ikawa hilo, isipokuwa kwamba uliweke sawa sawa. Wala suratan illa tamastaha, na wala usiache sura yoyote ile isipokuwa sura hiyo iwe umeichana chana na kuiondosha. Sura haitakikani kwamba kubandika ndani ya nyumba. Sasa tizama leo katika majumba, tembeleeni majumba ya watu, mtakuta mambo ya maajabu sana. Utafikiria hawa watu wafahamu Uislamu, na kweli wengi wao wafahamu Uislamu. Yeye amesoma, labda amemaliza chuo au alikuwa jeshini, alikuwa polisi, alikuwa kazini, basi utakuta picha imebandikwa pale juu. Yapo hayapo hayo? Ukimuuliza wewe kwa misingi gani ya Uislamu wako kabandika picha, kwa kweli hapo ukiniuliza kwa misingi gani ya Uislamu sina, lakini mimi mwenyewe nimeona nibandike pale mwenyewe jione, na akiingia mtu aone kwamba mimi nilikuwa katika sehemu fulani. Uislamu wako umekuelekeza ufanye hivyo ndani ya nyumba yako? Jawabu halipatikani, kwa sababu mtu anaishi kimazoea. Alipita katika nyumba ya mtu akaona hayo yanafanyika, au katika maisha ambayo alikuwa ameishi wazazi wake, wao walikuwa wakifanya hilo, kwa hiyo na yeye akaona kwamba afanye jambo hilo, hali ya kuwa ni jambo ambalo kwa si la sawa. Kwa hiyo mtu anaishi kwa mazoea ambayo yeye alikuwa ameishi, kwa kuwaona baadhi ya watu ambao wanafanya mambo hayo, na yeye akawa anayafanya mambo hayo, lakini Uislamu uko kinyume kabisa na jambo hilo ambalo yeye alikuwa amelizoea. Falwajibu ala almuslim, Wanasema ahlul ilm, lilokuwa la wajibu juu ya Muislamu an yutlifa suwar, ni kuziharibu na kuziondosha zile picha, wa an yukhliya baitahu minha ma amkanahu dhalika, na kuepusha yale majumba, ile nyumba yake na jambo hilo la kuweka picha, kuweka sura kwa kiasi ambacho atakachokuwa yeye anaweza. Wa idha kana fi manzilihi sura muallaqa ala haitan, na ikiwa katika nyumba yake kuna picha, sura ambazo ziko juu ya kuta, au mansuba, au zimesimamishwa, sawaun kanat tamathil, sawa ikiwa kwamba ni masanamu au kanati rusuman ala awraq, au sawa ikiwa za kuchora katika karatasi, min suwari dhawati alarwahi kalbahaim wattuyur waladamiyin, kama vile sura za wanyama, ndege na binadamu. Wa kullu ma fihi ruhun, na kila ambacho ndani yake kwamba kuna roho, fa innahu yajibu izalatuha, basi hicho ni wajibu kuiondosha picha hiyo. Leo kwa sababu watu hawasomi Uislamu, utawakuta wao wanaweka, wamedanganywa, sema huyu ni buraki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamedanganywa tena. Akatafutwa farasi huku ana kiuno cha farasi, akesha akatafutwa binti mmoja mzuri wa Kiarabu, akesha akapachikwa kile kichwa, akapachikwa sura ile, kisha naambiwa kwamba huyu ni buraki wa Mtume. Na wewe ukaamini hilo, wakati ni uzushi, jambo ambalo kwa sila sawa, ni uongo. Sasa mtu utamkuta amemweka mwenyewe ukumbini pale, kisha na watoto wawili, mmoja ameshika msaafu, mwingine anasoma Qur'ani, pia picha zao zimewekwa pale ukumbini. Hayo yapo katika baadhi ya majumba. Ukauliza wafanya, lakini si buraki tu huyu, ingekuwa picha za kihuni sawa. Huyo buraki umemtolea wapi wewe? Huyo buraki unasema kwamba huyu ni buraki, umemtolea wapi wewe? Ni jambo ambalo kwa sila sawa. Bali ghadiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, bali amekasirika Mtume sallallahu alayhi wasallam, hinama raa sitran, wakati alipoona kuona stara, kuona pazia, wada'atuhu Aisha, ambalo ameliweka Aisha, ala judran, katika zile kuta za nyumba, fihi tasawir, pazia hilo likawa lina masura sura, lina mapicha mapicha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaghadhibika, mpaka Aisha akauliza, amefanya nini ya Rasulullah? Akamfahamisha kwamba hili ni jambo ambalo kwa baya sana, alifai kuwekwa ndani ya nyumba. Aisha akalichana chana lile, akalichana chana na akalitoa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tadkhulu almalaikatu baitan fihi kalbu wala sura, malaika wanakuwa hawaingii ndani ya nyumba ambayo kuna mbwa au kuna picha. Sasa kinachotakikana mtu ajitahidi ajiepushe na vitu hivyo. Nyumba ambayo na mbwa, malaika hafanyi nini? Hawaingii. Na nyumba ambayo kuna picha, malaika anakuwa haingii. Kinyume chake, ikiwa malaika ingii, na maana shetani atapata nguvu katika nyumba hiyo. Wakasema ahlul ilmi, hatta law ihtaja rabbul usra, hata kama atahitajia bwana mwenye nyumba hiyo, ila alkalbi lilhurasati au lilhirasati, ikiwa atahitajia kuhitajia mbwa kwa ajili ya ulinzi wa kulinda nyumba yake, basi fa innahu yudau fi makanin khasin kharij albayt, huyo mbwa atawekwa sehemu maalum, tena ilikuwa nje ya nyumba. Lakini baadhi ya ahlul ilmi, hasa wale almuasirun walikuja katika zama hizi, wanasema ikiwa ndani ya nchi hiyo, watu wa nchi hiyo, majumba yaliokuwepo katika nchi hiyo, Ikawa zile electrical guard zile zinaruhusiwa, basi ni vyema bora mtu akafunga hizo electricity sijui gadi mnazoziita, akafungwa hizo kuliko kuweka mbwa, kwa sababu madhara ya mbwa ambao wanapatikana, kwanza malaika anakuwa ingii, lakini vile vile kilichokuwa kipo mbwa akipanda kichaa vile vile anakuwa ni mtihani.